Eleza namna wazazi walivyokosa kuwajibika ukirejelea Chozi la Heri. Eleza namna wazazi walivyokosa kuwajibika ukirejelea riwaya ya Chozi la Heri. Mwanafunzi, fikiria ingekuwa ni wewe unajibu swali hili ungetoa hoja zipi? Ni kwa namna gani wazazi wamekosa kuwajibika katika riwaya hii? Nitatoa hoja kadhaa na ningependa wakati huu tuchangie. Kwa hivyo kwa comment section tafadhali pia ongeza hoja nyingine ama hata andika zile ambazo nimezitaja uone kama utaweza kuzikumbuka baada ya kutazama video. Kwa hivyo moja kwa moja tukiangalia hoja hizo, nataka kuanza na huyu Bwana Maya. Kwa hivyo wazazi, baadhi ya wazazi hawakuwajibika, wanawabaka watoto wao. Tunaona kwamba Bwana Maya ambaye alikuwa baba mlezi wa Sauna aliweza kumbaka na pia akampachika ujauzito. Naam, tulitarajia atampa malezi mazuri, tulitarajia Sauna angepata usalama kwa babake, lakini kinachotendeka ni kinyume kabisa. Kwa hivyo huyo ni mzazi mmoja ambaye hakuwajibika. Pili ni mamake Sauna ambaye anamshauri vibaya Sauna. Tunaona baada ya Sauna kumjuza mamake kwamba alikuwa mjamzito, ama baada ya wao kutambua walipokwenda kule hospitalini na kisha akajua kwamba ujauzito huu ni wa babake Bwana Maya, mamake Sauna alimwelekeza kuavya mimba na pia akamuonya asimweleze mtu yeyote kuhusu unyama wa baba yake. Kwa hivyo pale tunaona tena mama ambaye hakuwajibika. Hatukutarajia hilo kutoka kwa mama mzazi. Mtoto wake msichana amefanyiwa unyama, naye ndiye wa kumuonya asiseme babake, vile vile anamwelekeza kuavya mimba. Jambo ambalo tunaona baadaye lilikuja kumwathiri sana Sauna. Pia tuko na wazazi ambao wanawaoza watoto wao mapema. Kwa mfano tuna wazazi wa Pete ambao walimuoza kwa fungo wakishirikiana na wajoba zake. Vile vile pale tunaona ukosefu wa uwajibikaji. Pia tunaona tukirejelea tu bado wazazi wa Pete hawakuwajibika, maana walimtenga Pete. Alienda kuishi na nyanyake, kisa na maana eti hakushabihiana na babake mzazi. Kwa hivyo yule mtoto akawa ametengwa. Pale pia tuna hoja nyingine ya kwamba wazazi hawakuwajibika, wanawatenga watoto wao. Vile vile tukirejelea kisa hicho hicho tu cha Pete, tunaona kwamba wazazi wanakosa uwajibikaji maana wanakatiza elimu ya watoto wao. Tunaona Pete anakatizwa elimu baada ya kupashwa tohara, alafu kisha akaozwa badala ya kuendelea na elimu yake. Vile vile bado katika hicho kisa tu cha Pete tunaona kwamba wazazi hawakuwajibika, hawahakikishi kwamba watoto wao wana mahitaji ya kutosha. Pete amebalehe ila hata hana zile sodo, inabidi atumie blanketi kuukuu, mamake hakushughulika. Kwa hivyo tunaona pale kuna mzazi ambaye hajawajibika. Vile vile tuna wazazi ambao wanawatoroka watoto wao, wanawatelekeza watoto wao ama wanawaacha watoto wao wakitaabika. Mfano mzuri ni wa nani? Yule mama ambaye aliwaacha watoto wake watatu. Ni Naomi. Naomi anamtoroka bwanake Lunga na kisha anawaacha watoto wake Umulkheri, Dickson na Mwaliko. Anaacha wale watoto wanataabika. Kumbuka baadaye Lunga anakuja kufariki na wale watoto wanabaki na kijakazi ambaye naye alikuwa ametumwa na Bikangara. Kwa hivyo anawauza, anamuuza Dickson kwa Bwana Buda aingie kwenye dawa za kulevya. Vile vile anampeleka Mwaliko kwa Bikangara wakingoja apate nyama kidogo, alafu atafutiwe kazi zake ambazo bila shaka hazingekuwa ni kazi halali. Kwa hivyo tunaona pale Naomi hakuwajibika kabisa. Pia kuna hawa wazazi wa Zohali ambao hawakuwajibika.
Wanawadhalilisha, wanamdhalilisha mtoto wao. Kwa hivyo baadhi ya wazazi wanadhalilisha watoto wao. Kwa mfano wazazi wa Zohali. Kumbuka Zohali anapopata ujauzito akiwa pale shuleni, wazazi hawakumuelewa, wanaendelea kumwadhibu kwa yale makosa, wanampa kazi nyingi, ha? Licha ya kuwa mjamzito na hawamweki kwa amani. Kwa hivyo pale tunaona pia wale wazazi hawakuwajibika. Kwa hivyo pale kuna hoja nyingine muhimu sana pale ya Zohali. Pia tuko na baadhi ya wazazi ambao hawakuwajibika. Baada ya kujifungua wanawatupa watoto wao. Mfano mzuri tuko na Neema, anatuelezea Neema kwamba alikiokota kilaika kisichana kwenye jaa la taka. Kumbuka katika binu rejeshi, akikumbuka kwamba aliwahi kuwa na nafasi ya kupata mtoto akapanga, lakini akaiacha imponyoke tu. Kwa hivyo tuna baadhi ya wazazi ambao hawakuwajibika, wanawatupa watoto baada ya kujifungua. Kuna pia baadhi ya wazazi ambao wanatenda maovu machoni tu mwa watoto wao. Yaani hawaogopi, wanatenda maovu na watoto wanawatazama. Mfano mzuri ni nani mwanafunzi? Unamkumbuka nani ambaye alitenda mambo maovu tu mbele ya macho ya watoto wake? Kuna huyu Bwana Tenge. Wamkumbuka bwanake Bikimai, eh? Wakati Bikimai amesafiri, naye Bwana Tenge alikuwa akifanya nini? Anawaleta wanawake tofauti mbele ya macho ya wanawe. Haogopi. Chandachema ndiye alituambia haya, na anatuambia aliona mambo ambayo katika umri wake hakustahili kuyaona. Kwa hivyo pale tunaona ni kukosa uwajibikaji. Wale watoto hawakuwajibika kabisa. Vile vile kuna watu wengine ambao labda moja kwa moja hatuwezi sema watoto wao ni kina nani, lakini umri wao unakubali wawe wazazi. Na kwa sababu umri wao umekubali wawe wazazi, basi tutawaita wazazi. Kwa mfano Bikangara. Bikangara ni mzazi lakini hawajibiki. Yeye ndiye alimshauri Sauna kuingia katika ulanguzi wa binadamu, hasa watoto, na pia kumtafutia watoto ambao wangewasaidia kuingia katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Wakiwa na Bwana Buda. Hao ni watu wawili ambao hawakuwajibika kabisa. Pia tuko na huyu jirani ya Chandachema ambaye baada ya bibi ya Chandachema kufariki, huyu Abisatu, tulitarajia labda angechukua jukumu la mzazi, maana pia yeye ana watoto, aweze pia kumpa malezi Chandachema, lakini baada ya muda kidogo alianza kufanya nini? Alianza kulalamika, sijui vitu vinaisha haraka, sijui kuna msongamano wa watoto, sijui nini. Yaani lalama tu nyingi. Kwa hivyo pale tunaona ukosefu wa uwajibikaji, kwa sababu tunakubali hata yeye alistahili kuitwa mzazi. Anastahili kuitwa mzazi. Kwa hivyo pale hakuwajibika. Mwanafunzi, nitakomea pale. Naomba pia nawe uongeze hoja nyingine kwenye comment tafadhali, tuweze kusaidiana, watu wachangie katika hili darasa, na kutakuwa na maswali mengi tu.